Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa Zari ni sehemu ya wanawake ambao wamempata mwanaume ambaye alikuwa anatamani kuwa naye. Nimepata time ya kuweza kujumuika na kila ambacho kimeweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii kikionyesha namna ambavyo Zari ana celebrate na kuenjoy maisha kwa mpenzi wake mpya. Of course ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kabisa Zari amempata mwanaume ambaye alikuwa anatamani kuwa naye. Nadhani sasa hivi Zari huenda akawa ndo mwanaume wa kumtuliza, kwa sababu tayari tuna uwezo wa kuona fika kwamba mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni ishara tosha kwamba tayari amekolea kwenye mapenzi. Kuna video ambayo unaitazama right now, ni video ambayo inamuonesha Zari kwenye location mbili. Location ya kwanza kabisa ni location ambayo aliweza kuichukua familia yake akawapeleka sehemu ambapo wao walikuwa wamekusudia kuweza kwenda. Na kwenye hii gari anaonekana mwanaume huyu akiwa ndo yuko na drive, na akiwa na drive Zari anaonekana akiwa anaenjoy maisha yake kwa huyu mwanaume. Of course anajirekodi, then anamshikashika kidogo. Nimeona hapa amegusa sehemu kidogo ya kichwani kwake, akawa na enjoy kama hivyo ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini pia ukitazama vizuri hii video utaona kuna watoto ambao Zari yuko nao nyuma. Hawa watoto ni watoto ambao amewabeba na wote kwa pamoja wanaonekana kucelebrate na kuenjoy maisha ambayo amejaliwa kuweza kuwa nayo. So ni moja kati ya vitu ambavyo naviona hapa na ni moja kati ya vitu pia ambavyo niko na enjoy kuweza kuvitazama kwa design moja ama nyingine. Ningetamani sana kusikia kwa Miss Billion kwa upande wake, yeye kama mwanamke aniambie hii furaha ambayo anaiona kwa Zari ni furaha halisi ama ni furaha ambayo anaweza kawa anaigiza kwa sababu tu alikuwa hayuko kwenye mahusiano, watu wanazungumza mambo mengi, naye pia naona sasa mahusiano ndo kama hayo ambayo Zari anayaonesha. Eti Miss Billion
Zari anaweza akaigiza furaha, lakini watoto hawawezi kuigiza furaha hata siku moja.
ni
Yani when they are happy wako hivyo, wako na yani wakiwa na furaha ni wako na furaha. Yani huwezi kumwambia mtoto jifanye una furaha na akafanya vile unavyotaka.
yeah, okay. Yana akicheka amecheka, akienjoy ameenjoy.
Yani akicheka ni imetoka moyoni. Kwa hiyo as long as naamini, as long as watoto wana furaha, Zari ana furaha.
As long as watoto wana furaha, basi Zari ana furaha.
Zari ana furaha.
So mwana video ni unaweza ukasikia kila ambacho amekiongea mrembo wangu hapa.
Yes.
Nimepata nafasi ya kuitazama hii video, nadhani pia na wewe hapo bado uko unaitazama, unaiona vizuri ilivyo. Hebu cheki wa mkono wa Zari
Mkono wa Zari.
kwa mwanaume
Mkono wa Zari kwa mwanaume.
akiwa bado ana drive. Unaweza ukapata picha kwamba mbali na kwamba watu wanaweza kawa wanasema Zari ni mnafiki, Zari anaigiza, lakini mimi nadhani uigizaji huo pia unampa raha vile vile, ana enjoy.
Ya kwamba kwa kuwa ameweka mkono hapo kwenye kibega, anashika ndevu ndevu. Jamani, ndo.
Inaonyesha kabisa ana enjoy, anafurahia maisha. Zari ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, Zari ni mwanamke ambaye ni mchakarikaji, Zari ni mwanamke ambaye amejaliwa kuwa na watoto pia. Zari ni mwanamke ambaye sasa hivi ameingia kwenye penzi jipya. Kwa upande wako, unahisi hii furaha inaweza kumuongezea kitu gani kwenye maisha?
Unaambiwa ukiwa na amani, amani ni furaha. Ukiwa na amani hata utendaji wako wa mambo unaenda vizuri.
Yeah. Unakuwa una perform kwa level kubwa.
Unakuwa na level kubwa. Naamini hii itamuongezea zaidi kwa sababu hata ufanisi pia utaongezeka kwenye mambo yake.
Wa kazi.
Kama alikuwa anasimamia ile Brooklyn, basi itazidi kusimamiwa vizuri, kuendeshwa vizuri. Kama alikuwa na miradi mingine, basi itaendelea kusimamiwa vizuri kwa sababu kuna mtu anayemsapoti, yeye mwenyewe ana furaha.
Ana furaha.
Zile stress za kupaniki paniki tena mtu hauna. Kwa hiyo nadhani
Umezungumzia issue ya chuo chake kinaitwa Brooklyn City College. Nakumbuka kuna ticha wetu bwana. Yule ticha sijui ilikuwaje yule. Akiingia darasani, kwanza anaingia sura yake ameikunja mpaka tunaogopa.
Ni ile wa kike wa kiume?
Alikuwa ni wa kiume yeye, hakuwa wa kike. Lakini pia tuna madamu wetu mmoja hivi. Watu walikuwa mpaka nafikia hatua wanamtania, wanasema nyumbani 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 nyumbani. Hivi kama mtu hauna amani nyumbani kwako, ni rahisi sana hata watu kuifahamu kwamba hii sura sio.
Okay.
Ni rahisi eh?
Ni rahisi ndio.
Ah, okay. Unahisi
Lakini pia kuna mambo mengi jamani. Kuna mambo mengi, msiseme tu nanili. Ujue mtu labda ana madeni, mtu labda familia, kwa maana ya kwamba wazazi, wadogo zake, nini, unaona eh? Kwa hiyo ile pia inaweza ikachangia kumkosesha amani na sio mke tu.
Na sio mke tu. Lakini nasikia pia wanawake kuna baadhi ya vitu akivikosa wanakuwa na hasira hasira.
Kama vile ehe, haya baba.
Unaweza kushangaa tu unamuongeresha na butua.
Ehe, kama nini jamani, atuambie ni vitu gani?
Yaani wakiwa wamekosa kosa vitu, kwa mfano nadhani wanazibini wanafahamu kwamba mwanamke akikosa upendo was that, au unahisi nini?
Vipi? Vipi? Mi nataka niwaambie tu wapenzi wako hawa wana HAS_BILLION wasiseme ya kwamba wanafahamu, ila watamani kukusikiliza, uwaambie wanawake wakikosa nini wanakuwa wanabwatuka.
Ni wakiwa tu hawana amani, tuishie hapo. Wakiwa hawana amani, nasikia. Kwa mfano nina watu wangu wengi ambao wanafanya kazi especially kwenye maofisi haya ya kibenki na sehemu zingine, lakini pia wengine wanafanya kazi za biashara zao, wengine wanakaanga vitumbua, wengine wanafanya kazi nyingi. Unaweza kushangaa mtu anajichoma bila kujua kwa nini amejichoma, kwa sababu tu ya hayuko sawa, ana hasira, kuna baadhi ya vitu ametoka nyumbani havijatimizwa ipasavyo. Kwa hiyo nasikia kwamba ukiwa hauna amani sana. By the way, pia nadhani hata mimi najionaga siku ambayo labda nimetoka nimechoka choka, sijalala vizuri nyumbani, najikuta hata ninapokuwa nafanya kazi unajikuta tu ni mchovu, hauna uwezo wa kufanya kazi kwenye mazingira mazuri. Kama ulivyosema tu kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanya mtu ashindwe kuperform mambo yake vizuri, especially pale anapokuwa hayuko sawa. Nadhani pia kwa Zari iko hivyo,
Ishawahi kukutokea umekuwa stress, yani umekuwa stressed kiasi kwamba hata ile kufanya nini, kuwaletea watu wako habari kwa siku ikashindikana?
ni kufanya kazi vizuri. Ya kushindikana 100%, hapana. Labda tu iwe labda kuna program ambayo nilikuwa na schedule iweze kuwa, lakini kushindikana kufanya kazi nyingi bora kwa ajili yao mara nyingi sana. Nadhani wewe ni shahidi pia.
Jamani, basi nadhani ameshaongea mwenyewe hapo, muwe mnamvumilia mkiona hajatimiza jambo fulani, mkiona labda hajawaletea habari yoyote na mnatamani kujua kitu, mumchukulie kawaida jamani, mumchukulie kawaida.
Ndio. Ni najitahidi kupambana of course kwa ajili yao, na of course kila habari lazima itakuwa inaenda kwa ajili yao. Wanasbido ni you know that I do love you. Nawapenda sana, na of course masaa 24 napambana kwa ajili yao kuhakikisha kwamba kuna story ambayo wanakuwa hawaipokei.
Hivi kwenye hii gari umegundua kuna watu wangapi?
Nimegundua kuna watu watano.
Watano eh?
Na maswali nitaka nikuulize, huyo mtoto mwingine pembeni sijajua ametoka wapi.
Huyu ni mtoto, ni dada, ni binti.
Yeah. Ni binti mtoto.
Ya, okay, tuiache au
Yaani ni anaonekana ni chini ya miaka 18, huenda hajafika.
unataka kusema kwamba ni haya, okay.
Mwanazibini, tuambie huyo mtoto ambaye mnatazama kwenye hiyo gari, unahisi ni mtoto wa nani, ametokea wapi?
Na
Lakini pia una guess kitu gani?
kama itawawia tu vigumu kuweza kujua yuko upande gani, ni yuko nyuma ya Zari.
Nyuma ya Zari, siti ya nyuma.
Siti aliyokaa Zari ya nyuma ndipo alipo.
E bwana, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Lakini pia msisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya habari zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.